Na matukio mbalimbali hasa ya michezo. E bwana, siku ya jana Yanga African walipoteza mchezo wao dhidi ya IF kwa kufungwa bao 2-1, ambapo IF walijipatia bao lao la kwanza dakika ya 39, ambapo Yanga African waliwatanguliza IF kwa kuwafunga dakika ya 8. Lakini changamoto ambazo sisi kama X Plus tulipofika eneo hilo tuliona changamoto kubwa katika uwanja wa IF ambao mara kwanza kabisa tuliona mashabiki walipata shida sana katika uwanja huo. Kwanza ni uwanja ambao ulionekana bado haujakamilika kwa upande wa mashabiki katika utazamaji, ambapo mashabiki tuliona wengi wa Yanga African wakilalamika kwamba wametoka mbali, wengine wametokea Mbeya, lakini wengine wametokea Sumbawanga na wengine wametokea Iringa, ambapo walikuwa wakilalamika kwamba uwanja haujakamilika, uwanja hauna sehemu ya kuwapa motisha wachezaji wa Yanga African, ambapo jukwaa zilikuwa mbili ambazo zilikuwa ndo tayari zimeandaliwa, lakini jukwaa upande wa pili wa kutazama mashabiki ulikuwa haupo, ambapo mashabiki wengi basi waliweza kulalamika kusema kwamba uwanja huo haujakidhi viwango vya mchezo kuchezeshwa, ambapo mashabiki walishindwa kuwapa motisha wachezaji mpaka dakika ya 76 basi Yanga African waliweza kupigwa bao mbili, ambapo zilifanya wakawa wanafedhea kubwa na Yanga kutoamini yale matokeo ambayo yametokea upande wa pili. Lakini nini mtazamo na nini ambacho mashabiki wa Yanga African walikuwa wakizungumza katika uwanja huo? Ni kwamba walidai kwamba endapo mchezo mwingine utapigwa dhidi ya IF basi wasingeweza kufika katika uwanja huo.